Mtazamaji, tunaangazia wavuvi kutoka eneo la Nyanza, na hivi sasa tunaungana naye Laura Otieno tujuze mengi zaidi iwapo wavuvi wanaendelea na shughuli zao za kawaida ama wameweza kuzisitisha.
Naam, kweli Lulu, kwa sasa tupo katika ufuo wa Ziwa Victoria katika eneo linalojulikana kama Dunga, na kwa kawaida taswira ya hapa ni ungeweza kuona kama kuna taa za mashua zilizoenda katika shughuli za uvuvi katika ziwa hili, lakini kwa sasa hatujaona chochote. Maanake tulipokuwa hapa kama siku mbili zilizopita tuliweza kuzungumza na mwenyekiti wa masala ya uvuvi katika eneo hili la Dunga ambaye alisema kuwa atajaribu kuwahamasisha wavuvi wasiende katika shughuli hiyo leo usiku ili waweze kujumlishwa katika ratiba ya hesabu ya watu ambayo ilianza kama saa 12 na dakika 15 hivi hapo mjini Kisumu. Maanake kuliweza kushuhudiwa mvua kubwa ilionyesha kuanzia mida ya saa 11 jioni hadi saa 12 hivi, na baadaye hata hapo awali tuliweza kuona maafisa wa polisi wakiwa wameshika doria kweli kweli katika mji wa Kisumu. Na kwa sasa hapa tulipo nimepata mvuvi mmoja ambaye kaa karibia hapa, yuitwa Jojo Tieno. Bahari mliambiwa kwamba msiende kwa shughuli za uvuvi ili muende kuhesabiwa, na wewe hadi sasa unapatikana ufuoni, kipi kimekuweka hapo?
Hapana, hapa penye nipo hapa nimekuja tu kuangalia boti yangu kama nimeivuruta vizuri juu lazima nihesabiwe. Sasa kama vile tu mmesikia chama alituambia vizuri, lazima tukue kwa manyumba ili tuweze kuhesabiwa. Kwanza leo ni weekend, unafaa saa hizi tuko kwa mpira, lakini naona hata mahalls za mpira zimeshafungwa already, tunaelekea manyumbani. Sasa nilikuwa tu tunajua hapa vile tuko hapa, upepo saa zingine wanga inalia upepo ingine mbaya. Sasa lazima uangalie boti yako iko sawa, ndio unaweza enda kwa nyumba. Ni hivyo tu.
Na pengine kama mvuvi, ni kipi ambacho unatarajia katika hesabu yenyewe? Baada ya kuhesabu unatarajia kufaidika nini?
Pengine tu ili tujue idadi ya Wakenya ni wangapi, ama mimi kwa upande wangu nilikuwa nafikiria kwamba huenda tunataka kujua pengine idadi ya kura zenye wanga zinatoka upande huu ama upande ule ni kiasi gani, ndio sababu ya hii hesabu kuhesabiwa. Pengine naweza kuwa nafikiria kitu kama hiyo.
Aya, sawa, shukran sana. Basi sasa haya ndio maoni ya mvuvi mmoja ambaye tumeweza kumpata hapa katika ufuo wa Dunga, lakini tutaweza tu kuzunguka ili kuhakikisha ama kutathmini hali ya hesabu ya watu inavyoendelea katika mji wa Kisumu, ila kwa sasa tuende hadi mji wa Mombasa ambapo Francis Mtalaki yuko. Francis, kwako.